Tuimbe sifa.
Kwamba inapofika masaa haya mimi nakujia hewani na kuletea kipindi cha Sifa, na tutakuwa tunamsifu Mwenyezi Mungu kwa saa nzima hivi, na waimbaji hawa wanaotokea maeneo ya Eldoret, kanisa la Tebeswet. Nimekuwa nikizungumza nao, wananiambia kwamba Tebesweta, katika eneo lile kulikuwa na mti ambao katika lugha yao inajulikana kama Tebeswet, na wanasema kwamba ni maeneo ambayo ndege wengi ama katika mti huo ndege wengi walikuwa wanapenda kutua kukaa pale. Ndiposa sijui ni nani akakuja na akavumbua jina hilo. Na bila shaka ni kwaya ambayo imevalia nadhifu. Leo tutakuwa tunazungumzia sare na waimbaji, manake waimbaji wengi wamemalizia kuchagua sare ambazo unapotizama kwa ukaribu sana ni kana kwamba hawana ufahamu, manake zinachaguliwa tu, pengine madhumuni yao ni kuitumia pale kanisani, lakini wanamalizia kurekodi kanda yao tuseme DVD, na ukiangalia haitokei vyema, ama wengine wanachukua mavazi mazuri lakini fupi kidogo. Hivyo basi ujumbe wanaouhubiri na mavazi yao haiendani. Ndiposa leo hii tumesema tukupe mashauri kidogo kuhusu mavazi. Lakini kabla ya pale, kama kawaida, nataka tu nikuonyeshe ni mambo yapi yanatukia hapa. Naamini kwamba mwelekezi wetu Joel anapata picha yangu vyema kabisa. Niruhusu niweze kuondoka na nitakuja na huyu mwenzangu anajulikana kama John Olwayo. Sasa waimbaji hawa walipofunga safari kuja katika studio, bila shaka hawakuja peke yao, na ni vyema ningependa kukuhimiza kwamba mara kwa mara mnapotutumia waimbaji ama wanakwaya, ni vizuri nyakati zingine waweze kuandamana na viongozi wao, na hawa hawakuja peke yao. Wanapotizama hapa kando, nina wachungaji ambao wameungana na waimbaji hawa. Nina mchungaji Pastor To, karibia kidogo. Nina mchungaji huyu, ndio mchungaji wa kwaya hii, mchungaji rafiki yangu sana, na naamini kwamba umekuwa ukiungana naye katika vipindi ambavyo tunakuletea hapa, na ameandamana na wao. Tutakuwa tunasemezana na wao na mchungaji baadaye kidogo, lakini tuna kiongozi wetu pia mchungaji Pastor Githinji. Mchungaji Pastor Githinji amekuwa mchungaji rafiki yangu. Sasa wacha nisonge karibu ili aweze kuonekana, manake huyu mchungaji amechangia sana mambo mengi katika maisha yangu. Ndiye mchungaji ambaye alinipa mke katika maeneo ya Busia, akaniunganisha na mke wangu, na nafasi ikipatikana tukiwa naye hapa tutaweza kusema naye, na nashukuru sana. Na mwisho tuna kaka ambaye kaka huyu si mgeni katika vipindi vyetu. Amekuwa akikuletea kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Amekuja tu ili tuweze kuungana naye hapa na waimbaji hawa atafurahia wanavyoimba. Lakini hivi karibuni amekuja kuhakikisha kwamba kwaya ya hapa jijini Kisumu tutakuwa naye katika studio ili tuweze kusemezana na wao. Asante. Thank you so much. Haya, wacha niwape waimbaji hawa nafasi waweze kukubariki na nyimbo zao za utangulizi, kisha baadaye nitarudi tuweze kusemezana kidogo na wao, tuweze kukuhimiza haswa unapozingatia masala ya mavazi na sare ambayo mnachagua kwa sababu ya kwaya zenu. Barikiwa kwa njia ya kipekee.
Kifo kweli jamani, kimetutenganisha na jamaa zetu kweli, marafiki Kifo Bwana pale Kalvarini, shuka Bwana tutwae twende mbinguni. Yesu rudi upesi, Yesu rudi upesi, uyafute machozi, uondoe machungu. Ulishinda kifo Bwana pale Kalvarini, shuka Bwana tutwae twende mbinguni. Redio twasikia, runingani twaona, magazeti twasoma, habari za kutisha, magonjwa ya ajabu, mtutu wa bunduki, kujitoa muhanga, ajali na majanga, kila siku ni vifo, kila siku vilio. Yesu ni hadi lini utakawia? Yesu rudi upesi, Yesu rudi upesi, uyafute machozi, uondoe machungu. Ulishinda kifo Bwana pale Kalvarini, shuka Bwana tutwae twende mbinguni. Yesu rudi upesi, Yesu rudi upesi, uyafute machozi, uondoe machungu. Ulishinda kifo Bwana pale Kalvarini, shuka Bwana tutwae twende mbinguni. Kifo kikitokea, tujipe moyo ndugu, kwa nini usingizi kwa wafao kwa Yesu? Tuvumilie zote, tukijua ya kwamba tutaenda kwa zamu, dunia siyo kwetu. Andaa moyo wako, mpoke Bwana Yesu, siku yako ikija ufe kwa Yesu. Yesu rudi upesi, Yesu rudi upesi, uyafute machozi, uondoe machungu. Ulishinda kifo Bwana pale Kalvarini, shuka Bwana tutwae twende mbinguni. Yesu rudi upesi, Yesu rudi upesi, uyafute machozi, uondoe machungu. Ulishinda kifo Bwana pale Kalvarini, shuka Bwana tutwae twende mbinguni. Yesu rudi upesi, Yesu rudi upesi, uyafute machozi, uondoe machungu. Ulishinda kifo Bwana pale Kalvarini, shuka Bwana tutwae twende mbinguni. Yesu rudi upesi, Yesu rudi upesi, uyafute machozi, uondoe machungu. Ulishinda kifo Bwana pale Kalvarini, shuka Bwana tutwae twende mbinguni.
Naye Mungu. Karibu, karibu ndugu, karibu kwenye ufalme. Mbona una sita sita, ewe ndugu, fanya uamuzi, kubali Mwokozi. Pengine hii ni siku yako ya mwisho kusikia ujumbe huu. Mlango wa rehema bado uko wazi, fanya hima ndugu na usikawie akuita. Mbona una sita sita, ewe ndugu, fanya uamuzi, kubali Mwokozi. Pengine hii ni siku yako ya mwisho kusikia ujumbe huu. Mlango wa rehema bado uko wazi, fanya hima ndugu na usikawie akuita. Sikia wito, sikia wito uje, wewe uliyetanga mbali mbali na Mwokozi. Leo ni siku yako, upatanishwe naye Mungu. Karibu, karibu ndugu, karibu kwenye ufalme. Sikia wito, sikia wito uje, wewe uliyetanga mbali mbali na Mwokozi. Leo ni siku yako, upatanishwe naye Mungu. Karibu, karibu ndugu, karibu kwenye ufalme. Sikia wito, sikia wito uje, wewe uliyetanga mbali mbali na Mwokozi. Leo ni siku yako, upatanishwe naye Mungu. Karibu, karibu ndugu, karibu kwenye ufalme. Sikia wito, sikia wito uje, wewe uliyetanga mbali mbali na Mwokozi. Leo ni siku yako, upatanishwe naye Mungu. Karibu, karibu ndugu, karibu kwenye ufalme. Mji Yeriko, mji wa ajabu, mji Siku sita Bwana aliumba vyote vilivyo baharini na kwenye nchi kavu. Kwa amri yake Bwana vyote vikawa, na vyote vikawa vinampendeza. Sabato ni yake Bwana Muumbaji mfalme, ni kwa ajili yetu Sabato ikawekwa. Haleluya, amina, jina lake Bwana litukuzwe milele, Sabato zote. Sabato ni yake Bwana Muumbaji mfalme, ni kwa ajili yetu Sabato ikawekwa. Haleluya, amina, jina lake Bwana litukuzwe milele, Sabato zote. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wala binti yako. Siku sitatenda mambo yako yote, ile ya saba ni Sabato ya Bwana. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wala binti yako. Siku sitatenda mambo yako yote, ile ya saba ni Sabato ya Bwana. Sabato ni yake Bwana Muumbaji mfalme, ni kwa ajili yetu Sabato ikawekwa. Haleluya, amina, jina lake Bwana litukuzwe milele, Sabato zote. Sabato ni yake Bwana Muumbaji mfalme, ni kwa ajili yetu Sabato ikawekwa. Haleluya, amina, jina lake Bwana litukuzwe milele, Sabato zote. Zitakase eni Sabato zake, zitakuwa ishara kati yenu na Mungu, mpate kujua yeye ndiye Bwana Mungu wa Sabato milele zote. Zitakase eni Sabato zake, zitakuwa ishara kati yenu na Mungu, mpate kujua yeye ndiye Bwana Mungu wa Sabato milele zote. Sabato ni yake Bwana Muumbaji mfalme, ni kwa ajili yetu Sabato ikawekwa. Haleluya, amina, jina lake Bwana litukuzwe milele, Sabato zote. Sabato ni yake Bwana Muumbaji mfalme, ni kwa ajili yetu Sabato ikawekwa. Haleluya, amina, jina lake Bwana litukuzwe milele, Sabato zote. Sabato ni yake Bwana Muumbaji mfalme, ni kwa ajili yetu Sabato ikawekwa. Haleluya, amina, jina lake Bwana Tafuta mali, huna wasaa kwa Yesu, kwa matendo ya haki, huna wasaa kwa Yesu. Anasa za dunia, mambo yako ya raha, haya unatafuta, huna wasaa kwa Yesu. Mambo yanakusonga, kwake huna nafasi, watekwa na dunia, kwake huna nafasi. Humoni mlangoni, anapopiga hodi, daima hukusihi, kwake huna nafasi. Sahani za thamani, kwake hamnayo kazi, wala hamfanyi bidii, kwake hamnayo kazi. Hamkufiki kwao waliomo shimoni na waliopotea, kwake hamnayo kazi. Dawa za majani tu, huna tunda kwa Yesu, mikono imitupu, huna tunda kwa Yesu. Huna chembe kwa ghala, kazi yako kulipa, wala huna furaha unapomwona Yesu.
Naambiwa kwamba waimbaji hawa wamekuwa wakisimama kwa dakika kama 30 hivi, hivyo basi tuwape nafasi waweze kupumzika kidogo. Usiende mbali mtazamaji, tutakuwa tunarudi katika sehemu ya pili. Wanatuambia kwamba aelewe net, yaani kwa lugha hiyo wanasema fanya uamuzi. Tunataka tuwape nafasi katika sehemu ya pili watuelezee ni uamuzi gani wanakusihi wewe pale uweze kuufanya. Kwa sasa, kwa sababu muda wetu umekwisha na huenda kiongozi wangu naona ananinyoshea kidole kwamba niweze kuondoka, napumzika kidogo, narudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Kukaribisha tena katika sehemu ya pili ili tuweze kukamilisha kipindi hiki. Nilikuambia katika sehemu ya kwanza kwamba tunaporudi watatuambia, ama hawa waimbaji wana himizo kwetu, wanasema ailewenet, fanya uamuzi. Mimi nawapenda manake nimetangamana na wao wakati fulani, na nafurahia manake ni watu wakarimu. Nilikuwa pale, wakanishughulikia maslahi yangu kwa takriban siku mbili hivi nikiwa mhubiri katika kanisa lao, na nafurahi manake, wacha waniruhusu nisonge kidogo. Kuna mtoto hapa anaitwa Chumba. Huyu mtoto tulikuwa marafiki sana nilipokuwa pale kwao, na alikuwa anahakikisha kwamba kwa wakati nimepata chakula, nimepata kushughulikiwa vyema. Kama ni maji bafuni, alikuwa anashughulika, anakimbia jikoni, ananiuliza, "Umepata maji ya kunywa?" Mambo kama yale. Ni vizuri nyakati zingine kuweza kuwashughulikia watumishi wake Mwenyezi Mungu. Akiwatuma kwenu, basi ni vyema kuweza kujitolea. Tumeiona sana katika Biblia, watumishi wa Mungu wanakuja. Kuna mama fulani akamwambia mume wake kwamba, "Nakusihi, huyu mtumishi wa Mungu amekuwa akipita hapa, anaenda na anarudi. Hebu tuandae chumba fulani ili akija apate mahala pa kupumzika." Na naamini nikiwa kwao niliwacha mibaraka. Asante sana. Wacha niwape nafasi waweze kutupa nyimbo mbili, kisha baadaye nitakuwa narejea hapa tuweze kuzungumzia sare. Unapochagua sare ama vazi ambalo mnataka kutumia kama waimbaji, ni mambo yapi mnapaswa kuzingatia? Pengine nitawapa mwongozo. Kuna mambo mengi, lakini nitawapa vipengee vichache tu vitakavyokusaidia ili vazi ambalo utalichagua liweze kuwafaa pale kanisani na vile vile mnaponakili na kutoa mikanda yenu. Siende mbali, wanakupa nyimbo zao mbili.
Ailewenet tupchenyu kotakomi kasarta, amait betut noton nebo kaititiet. Betutab sisek iwendi kererit, itil ng'olyo rani lewen sobondo. Ailewenet tupchenyu kotakomi kasarta, amait betut noton nebo kaititiet. Betutab sisek iwendi kererit, itil ng'olyo rani lewen sobondo. Kaikai nguno kotoisobe, iyan Jeiso koek Yetindeng'ung, nwach sobeng'ung u sokat netorokse. Kaikai nguno kotoisobe, iyan Jeiso koek Yetindeng'ung, nwach sobeng'ung u sokat netorokse. Mekany koberberin tuguk chebo ng'onyuni, chotok tugul tinye kebebaik, makarnatet ak talbista, matinye kelchin komami Jeiso. Mekany koberberin tuguk chebo ng'onyuni, chotok tugul tinye kebebaik, makarnatet ak talbista, matinye kelchin komami Jeiso. Kaikai nguno kotoisobe, iyan Jeiso koek Yetindeng'ung, nwach sobeng'ung u sokat netorokse. Kaikai nguno kotoisobe, iyan Jeiso koek Yetindeng'ung, nwach sobeng'ung u sokat Komengen chi. Meuit muguleldo inye tupchoni, kurin Jesu eng muitaet neo. Kas kursenyi, mengen karon, chebo mutai tupchet komengen chi. Kaikai nguno kotaisobe, iyan Jesu koek Yetindeng'ung, nwach sobeng'ung, usogot netorokse. Kaikai nguno kotaisobe, iyan Jesu koek Yetindeng'ung, nwach sobeng'ung, usogot netorokse. Kaikai nguno kotaisobe, iyan Jesu koek Yetindeng'ung, nwach sobeng'ung, usogot netorokse. Imbeni nyimbo tamu za kumsifu Bwana, nyimbo za shangwe za kumtukuza Bwana. Israeli waliimba nyimbo tamu walipovuka salama bahari ya Shamu. Imbeni nyimbo tamu za kumsifu Bwana, nyimbo za shangwe za kumtukuza Bwana. Israeli waliimba nyimbo tamu walipovuka salama bahari ya Shamu. Njoni nyote wapendwa, tumwimbieni Bwana nyimbo tamu za msana mwana kondoo, kondoo. Hakuna jina safi la kupewa sifa lisipokuwa lake Bwana Mwokozi wetu. Njoni nyote wapendwa, tumwimbieni Bwana nyimbo tamu za msana mwana kondoo, kondoo. Hakuna jina safi la kupewa sifa lisipokuwa lake Bwana Mwokozi wetu. Pigeni tarumbeta kuu, pigeni pia na zeze, ziwe za sifa za kumhimidi Bwana. Miriamu alizipiga tari kwa shangwe, mwimbieni Bwana nyimbo, ametukuka sana. Pigeni tarumbeta kuu, pigeni pia na zeze, ziwe za sifa za kumhimidi Bwana. Miriamu alizipiga tari kwa shangwe, mwimbieni Bwana nyimbo, ametukuka sana. Njoni nyote wapendwa, tumwimbieni Bwana nyimbo tamu za msana mwana kondoo, kondoo. Hakuna jina safi la kupewa sifa lisipokuwa lake Bwana Mwokozi wetu. Njoni nyote wapendwa, tumwimbieni Bwana nyimbo tamu za msana mwana kondoo, kondoo. Hakuna jina safi la kupewa sifa lisipokuwa lake Bwana Mwokozi Sifu Bwana, tutakizunguka kiti kile cha enzi mbinguni, tukimwimbia Bwana nyimbo za sifa. Kule juu mbinguni kwake itakuwa ni nyimbo kuu na malaika tukimsifu Bwana, tutakizunguka kiti kile cha enzi mbinguni tukimwimbia Bwana nyimbo za sifa. Njoni nyote wapendwa, tumwimbieni Bwana nyimbo tamu za msana mwana kondoo, kondoo. Hakuna jina safi la kupewa sifa lisipokuwa lake Bwana Mwokozi wetu. Njoni nyote wapendwa, tumwimbieni Bwana nyimbo tamu za msana mwana kondoo, kondoo. Hakuna jina safi la kupewa sifa lisipokuwa lake Bwana Mwokozi wetu. Njoni nyote wapendwa, tumwimbieni Bwana nyimbo tamu za msana mwana kondoo, kondoo. Hakuna jina safi la kupewa sifa lisipokuwa lake Bwana Mwokozi wetu. Njoni nyote wapendwa, tumwimbieni Bwana nyimbo tamu za msana mwana kondoo, kondoo. Hakuna jina safi la kupewa sifa lisipokuwa lake Bwana Mwokozi wetu. Rahabu mwanamke kahaba, ewe Rahabu, funga kamba nyekundu dirishani mwako, ishara ya wokovu wako Rahabu na nyumba yako, kwa kuwaokoa wana wa Israeli. Rahabu mwanamke kahaba, ewe Rahabu, funga kamba nyekundu dirishani mwako, ishara ya wokovu wako Rahabu na nyumba yako, kwa kuwaokoa wana wa Israeli. Bwana huokoa taifa lake, sio kwa umati, ila kwa mtu mmoja. Asante kwa kipaji chake Yesu, Mkombozi wetu, alitukomboa sisi toka dhambini. Bwana huokoa taifa lake, sio kwa umati, ila kwa mtu mmoja. Asante kwa kipaji chake Yesu, Mkombozi wetu, alitukomboa sisi toka dhambini. Rahabu mwanamke kahaba, chombo dhaifu, akawa chombo muhimu kwa Israeli. Kwaya hii japo ni ndogo sana, nayo ni chombo, ni daraja ya wengi kupata wokovu. Rahabu Sio kwa umati ila kwa mtu mmoja. Asante kwa kipaji chake Yesu, Mkombozi wetu, alitukomboa sisi toka dhambini. Bwana huokoa taifa lake, sio kwa umati ila kwa mtu mmoja. Asante kwa kipaji chake Yesu, Mkombozi wetu, alitukomboa sisi toka dhambini. Bwana huokoa taifa lake, sio kwa umati ila kwa mtu mmoja. Asante kwa kipaji chake Yesu, Mkombozi wetu, alitukomboa sisi toka dhambini. Bwana huokoa taifa lake, sio kwa umati ila kwa mtu mmoja. Asante kwa kipaji chake Yesu, Mkombozi wetu, alitukomboa sisi toka dhambini. Tutakanyaga kwa upole barabara za adhabu, Yesu akiwa kiongozi wa wateule. Milango za mji ule tutaingia, Yerusalemi. Tutakanyaga kwa upole barabara za adhabu, Yesu akiwa kiongozi wa wateule. Milango za mji ule tutaingia, Yerusalemi. Mji ule Yerusalemi wapendeza, mji wa raha kule kwa Baba. Tutakanyaga kwa upole barabara za adhabu, Yesu akiwa kiongozi wa wateule. Milango za mji ule tutaingia, Yerusalemi. Mji ule Yerusalemi wapendeza, mji wa raha kule kwa Baba. Tutakanyaga kwa upole barabara za adhabu, Yesu akiwa kiongozi wa wateule. Milango za mji ule tutaingia, Yerusalemi. Wasinzi na wachawi, waabudu wa sanamu, wasioamini na hao wachukizao, waongo na wauaji hawataingia Yerusalemi. Wasinzi na wachawi, waabudu wa sanamu, wasioamini na hao wachukizao, waongo na wauaji hawataingia Yerusalemi. Mji ule Yerusalemi wapendeza, mji wa raha kule kwa Baba. Tutakanyaga kwa upole barabara za adhabu, Yesu akiwa kiongozi wa wateule. Milango za mji ule tutaingia, Yerusalemi. Mji ule Yerusalemi wapendeza, mji wa raha kule kwa Akiwa kiongozi wa wateule, milango za mji ule tutaingia mji Yerusalemi, mji ule Yerusalemi wapendeza, mji wa raha kule kwa Baba. Tutakanyaga kwa upole barabara za dhahabu, Yesu akiwa kiongozi wa wateule, milango za mji ule tutaingia mji Yerusalemi, mji ule Yerusalemi wapendeza, mji wa raha kule kwa Baba. Tutakanyaga kwa upole barabara za dhahabu, Yesu akiwa kiongozi wa wateule, milango za mji ule tutaingia mji Yerusalemi.
Wow. Waimbaji hawa wana nyimbo nzuri na zimetubariki kwa njia ya kipekee, na nimesema kwamba kabla niondoke, wacha nikupe mawili matatu kuhusu sare. Manake nyakati zingine tunachukua sare ambazo pengine hazifai. Unakuja unachukua sare ambayo itakufaidi pale kanisani, lakini ukienda kunakili, ukienda kutoa toleo lako pengine la kwanza, wengine wanasema DVD ya kwanza, DVD yako ya pili, ukiangalia nyimbo zenu ni nzuri, lakini mavazi yenu pengine yana dosari kidogo. Ikiwa mungepata ujumbe mapema, pengine mungechagua mavazi ambayo yanakubalika, sare ambazo ni nadhifu kidogo. Hawa wamevaa sawa, wamevalia sawa. Pengine ni mwalike mwalimu wao, wache nichukue kipaza sauti kutoka kwa huyu dada. Njoo hapa kidogo, wewe ndio unasimamia sare katika kikundi hiki. Hebu tushika kipaza sauti, usije ukaogopa, haiwezi kakuuma.
Asante.
Haya, tuambie ni nini mlizingatia mkichagua mavazi haya? Ni nini mlizingatia?
Asante sana. Kitu ambayo tulizingatia ni kwamba tuliona tutafute hii cream yellow na tutafute hii dark green.
Cream yellow ndio hii.
This one is cream yellow.
Wewe unajua wanasema wanaume hawajui kuchagua mambo ya kala, wanaume wako nje. Hii najua ulisaidiwa. Nani alikusaidia kupata hii?
Tuko wawili, viongozi wawili, niko na mwanadada
Mwanadada ndio alichagua hii, nina hakika.
na mimi nikaona hizi ya wanaume. So
We, naona unajipiga kifua. So wewe ulichagua hii. Hii ni nzuri.
ndio nilichagua hizi.
Kwa nini sio white?
Tuliona white ya kwamba tukivaa white inaweza reflect kwa kamera au kwa hata watu wakiona.
Aha, ni vizuri. Amesema vizuri sana na wacha nizungumze na kamera hii. Amesema vizuri sana. Mara mingi tunachagua mavazi meupe. Ni nzuri. Ni nzuri sana, inavutia ukiwa umevaa ni shati ama top. Haijalishi iwe ni dada ama wanaume. Nyeupe ni rangi nzuri, lakini ametueleza na ni kweli kwamba yule anayekuja kuwarekodi, kama ni kamera mnatumia, ina reflect, yani ina, wacha nitumie lugha rahisi pale nyumbani wanasema ina shine. Kwa hivyo ikiwa yule ambaye anawarekodi atawafanyia lighting, then it shines, inakuwa too bright. So hapa na huyu ndugu yangu naona kala yetu yake na yangu ni sawa.
Ni sawa.
Kwa hivyo hii ina shine, lakini wewe unagiza kidogo, kwa hivyo haitokei vizuri sana. Kwa hivyo wakati unachagua mavazi yako, jaribu avoid white. If you're doing white, weka koti, vaa koti, vaa kitu ifunike kidogo. Haya, umesema white ni nzuri, ni sio nzuri sana kwa kamera. Red,
Red naye ina clash.
weka kipaza sauti karibu.
Red naye ina clash kwa sababu hata kamera ukiweka kwa red ina shout tena.
Ehe, wacha sasa niweke utaalamu pale kidogo. Ina bleed, tunasema ina bleed ni kama damu.
Ina bleed, yeah.
Kwa hivyo yule ambaye anatazama kama ni DVD picha pale nyumbani anaona ina bleed kidogo. Sijui black, unajua sisi mimi na wewe tumetengenezwa kwa nta ya kanoba.
Rangi ya Afrika, yeah.
Rangi nyeusi.
Nyeusi naye ina observe, inachukua miale mingi. Sasa Kuweka uzuri ya mwili na black Na ya, Haitokei vizuri.
Na sare. Haitokei vizuri. Huyu naona utachukua kazi yangu, unafanya kazi yangu. Rangi nyeusi ni nzuri, lakini vile amesema inanyonya ile mwanga ile, kama ni taa ama huko nje pale inanyonya. Kwa hivyo you will not come out well. You will not come out well. Ni vizuri uvae rangi ambayo ni rahisi for the camera kupata ile picha. Kwa hivyo red, it's a good color, but please, red bleeds.
Yes.
Tumesema hivyo. Wache niende kwa, unajua kuna wengine nimeona makanisani ni mwimbaji lakini amevaa mapambo. Haikubaliki. Tafadhali, hata kulingana tu na msimamo wa kanisa, kulingana na Biblia Takatifu, usiweke mambo ambayo yana distract. Yaani yule mtazamaji ambaye anatazama, badala apate ujumbe, akikutizama hivi mawazo yake yanaenda kwingine. Anaanza kutafuta huyu ni kwa nini ametoboa masikio, huyu ni kwa nini amevaa vitu kwa masikio. Tafadhali unapofanya your DVD, zingatia hayo. Aya, nataka nikupeleke muonekano, mtazamo wako. Najua mami ulifanya makeup asubuhi? Hakufanya makeup asubuhi. Natural. Ni vizuri kuwa natural. Lakini unapo rekodi your DVD, tafuta kuna ile baby powder. Hiyo ni nzuri. Ile white kidogo kuondoa jasho ili usiwe hiyo mkunjo kwa uso na mambo kama hayo, inaonekana ni kana kwamba umetumbukizwa kwa mafuta, sio vyema. Jaribu kuondoa ile jasho. Ikiwa utapata ile poda ya watoto itakusaidia sana. Mwisho kabisa, tafadhali avoid strips zile kwa shati ndogo ndogo kama hii nimevaa kwa shati, kwa tai yangu. Avoid, manake unapoangalia picha kama ile pale nyumbani, nina hakika umetazama vipindi vingine, mtu anakuja ako na white ama checked ndogo ndogo, unaona ni kana kwamba ina unasema aje nyumbani, ina dance ama inafanya inacheza cheza kidogo, inacheza cheza, strips inaweza cheza cheza hewani. Avoid hizo na mambo yatakuwa sawa. Kuna mambo mengine mengi ukitaka ujumbe huu unaweza upata mtandaoni, wewe tafuta. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tafuta maarifa utapata, ndiposa mkanda wako ukitoa iweze kuvutia. Nashukuru kwa sababu ya muda wako, naamini kwamba umefaidika kwa njia ya kipekee. Wacha mie nimalizie hapo na kushukuru mwalimu kwa sababu ya muda huo. Wacha nichukue kipaza sauti. Tukutane wiki ijayo na kupa nafasi kwa waimbaji hawa waweze kukubariki na wimbo wao wa mwisho. Wiki ijayo bado nakubariki na kwaya nyingine ambayo itakuwa hapa tena kwa saa nzima hivi ili iweze kukupambia na kukubariki siku hiyo. Kuwa na wakati mwema. Naitwa Chacha.
Wewe ni wakili wa mali yake. Vitu vyote Mungu kaumba viwe chini yako, vilivyo baharini na kwenye nchi kavu. Tazama dunia yote na vilivyomo, jinsi yapendeza. Mungu kaumba hivi vyote viwe chini yako.
Leta zaka na sadaka
Ya Kaisari mpe Kaisari, na Mungu mpe yake. Ewe wakili mwaminifu, leta zaka kamili ghalani mwake Bwana.
Zaka na sadaka
Ya Kaisari mpe Kaisari, na Mungu mpe yake. Ewe wakili mwaminifu, leta zaka kamili ghalani mwake Bwana. Hebu fanya kazi kwa siku 6, ile ya saba pumzika, ukamsifu Bwana. Leta zaka kamili ghalani mwake Bwana. Mkinijaribu kwa hayo, muone kama sitawabariki. Nitawamwagia baraka Pa kuweka.
Leta zaka na sadaka.
Ya Kaisari mpe Kaisari, na Mungu mpe yake. Ewe wakili mwaminifu, leta zaka kamili ghalani mwake Bwana.
Zaka na sadaka.
Ya Kaisari mpe Kaisari, na Mungu mpe yake. Ewe wakili mwaminifu, leta zaka kamili ghalani mwake Bwana. Ulivyo navyo ni mali yake, hata wewe jinsi ulivyo umali yake Bwana. Weka mali mbinguni pasipoharibika, wala kuibwa na wezi, kutoshikwa na kutu nazo nondo. Ewe wakili barikiwa, leta fungu la kumi.
Leta zaka na sadaka.
Ya Kaisari mpe Kaisari, na Mungu mpe yake. Ewe wakili mwaminifu, leta zaka kamili ghalani mwake Bwana.
Zaka na sadaka.
Ya Kaisari mpe Kaisari, na Mungu mpe yake. Ewe wakili mwaminifu, leta zaka kamili ghalani mwake Bwana.
Zaka na sadaka.
Ya Kaisari mpe Kaisari, na Mungu mpe yake. Ewe wakili mwaminifu, leta zaka kamili